Habari za jioni. Hamjambo. Makambi mtaa wa Nyamanoro 2021. Amina. Mungu wetu ametubariki katika vipindi mbalimbali siku hii ya leo, na anao ujumbe wa saa ya hukumu kwangu na kwako jioni hii ya leo. Mchana tuliona Danieli na Ufunuo, mzigo wa vitabu hivyo viwili ambavyo kwa hakika ni kitabu kimoja. Cha Danieli ni cha unabii, cha Yohana ni cha ufunuo. Kimoja kinaleta unabii, kingine kinafunua unabii. Licha ya kwamba vimeandikwa kwa wakati tofauti, lakini usisahau ya kwamba ni Mungu huyo huyo mmoja ndiye aliyetoa ujumbe huo kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Danieli na Ufunuo vinahusu ujumbe wa hukumu ambao kwa hakika ni ujumbe wa Biblia. Ni ujumbe wa Biblia. Sasa jioni hii ya leo, kwa kuwa neno kuu la mkutano linasema nitakwenda na ujumbe wa saa ya nini? Ya hukumu. Tukakuwa tumeanza hukumu ni kiini cha Danieli na Ufunuo. Sasa tunahitaji kuona hiyo saa, saa hiyo yenyewe hiyo ya hukumu ni ipi, ambayo sasa itatuingiza katika msukumo wa kwenda na huo ujumbe wenyewe. Karibuni jioni hii ya leo, saa ya hukumu. Fungua Biblia tena katika kitabu kile cha Ufunuo wa Yohana sura ya 14 mstari wa 6 na wa 7. Hiyo fungu la 7 ndio tumelitumia hapa, na tutarudi tena kwenye Danieli kwa sababu ni kitabu kimoja. Soma katika Ufunuo wa Yohana sura ya 14 mstari wa 6 na wa 7.
Kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakaao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa. Akasema kwa sauti kuu.
Hapo ndipo fungu letu sasa lilipo. Kasema kwa sauti kuu,
mcheni Mungu na kumtukuza.
Naam.
Kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
Saa ya hukumu yake imekuja.
Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi, na bahari, na chemchemi za maji.
ndio, Asante sana. Saa ya hukumu yake imekuja. Na hapo ndipo unaona wazo kuu la mikutano hii, nitakwenda na ujumbe wa saa ya nini? Wa ujumbe wa saa, saa ya hukumu. Ndio maana somo letu saa ya hukumu, muda wake.
Wakati huo ni upi ambao tunapaswa kuambia watu wajue ndio muda wenyewe huu? Huu ndio muda. Sasa Biblia itatuongoza kidogo, kuna mahesabu kwa leo. Hatufundishwi mahesabu, ila tunayapitia kwa ajili ya kuijua hiyo saa. Ukishazungumzia muda, unahitaji kufanya mahesabu. Muda unahitaji mahesabu. Sasa hii Ufunuo inawapatia ulimwengu tangazo, kwa lugha nyingine ujumbe, wamche yeye, wamtukuze yeye aliyeumba mbingu na nchi, katika kipindi ambacho ni cha saa ya hukumu. Kwa nini hapa tutakuja kuona? Kwa sababu kuna uharaka. Ndio maana unaona habari ya kuruka, kuna uharaka hapa. Sasa muda unataka uharaka. Tunahitaji kujua muda, kufahamu uharaka wa kwenda. Tunahitaji kujua muda ili kufahamu kwa nini twende sasa hivi na sio vinginevyo. Kwa nini iwe leo na isiwe kesho? Ndio maana tunahitaji muda. Muda ni wa muhimu sana ili niweze kwenda, nisiahirishe hiki na kile. Ninahitaji muda. Saa ya hukumu yake imekuja. Lakini usisahau pia fungu jingine linalotumika katika hukumu hiyo ndiko kwa kitabu cha Danieli. Katika Danieli sura ya 7, soma mstari ule wa 10. Danieli sura ya 7 mstari wa 10. Haya ndiyo mafungu ambayo uongozi wetu wameyachukua katika kiini cha mikutano hii. Soma Danieli sura ya 7 na mstari ule wa 10.
Mto kama wa moto ukatoka ukapita mbele zake.
Naam.
Maelfu elfu wakamtumikia.
Ndio.
Na 10,000 mara 10,000 wakasimama mbele zake.
Wakasimama mbele zake.
Hukumu ikawekwa.
Hiyo hukumu ikawekwa.
Na vitabu vikafunuliwa.
Na vitabu vikafunguliwa. Sasa swali linabaki, tunataka kuona hivi vitabu hivyo vilifunguliwa lini? Maana tukijua vilifunguliwa lini, tumejua hiyo saa ya hukumu. Bahati nzuri Biblia haijatuacha gizani. Biblia na Biblia na Biblia peke yake. Kwa hivyo sikiliza, soma pamoja nami, andika, ikitupeleke hatua kwa hatua. Sasa lazima tujiulize, kwani ile hukumu iliyowekwa iliwekwa wakati wa tukio gani kabla? Rudi juu kidogo msomaji, usome hiyo Danieli sura ya 7 ule mstari wa 8. Kabla hujaingia ule wa 10, usoma wa 8 halafu usome na mstari wa 9, maana mstari wa 10 ndipo tunaona hukumu inawekwa. Sasa tuangalie ni wakati gani huo hiyo hukumu iliwekwa. Soma.
Mstari wa 8 unasomeka hivi.
Naam.
Nikaziangalia sana pembe zake.
Aha.
Na tazama, pembe nyingine ikazuka kati yao.
Ndio. Ikazuka kati ya zile zingine.
Nayo ilikuwa ndogo.
Ndogo.
Ambayo mbele yake pembe tatu katika zile za kwanza zikang'olewa kabisa.
Wakati pembe inazuka, tatu zinashushwa kabisa. Tena Biblia inasema zikang'olewa, sio kwamba zikakatwa ama zikakatika, ziling'olewa. Yaani maana yake sio kama unatoa hiyo, maana yake unashika umea, unavuta, yaani unatoka na mizizi. Lugha yake ni hivi, haitaota tena. Sasa wakati hii pembe hii Inainuka, tatu zikang'olewa. Tunafuatilia hicho. Aha.
Na tazama, katika pembe hiyo mlikuwa na macho kama macho ya mwanadamu.
Naam. Hiyo pembe ilikuwa na macho kama ya nani?
Ya mwanadamu.
Kama ya nani mkutano?
Ya mwanadamu.
Kama ya nani?
Ya mwanadamu.
Ya mwanadamu.
Na kinywa kilichokuwa kikinena maneno makuu.
Halafu ile pembe ina mdomo, lakini ule mdomo unapozungumza inanena maneno gani?
Makuu.
Makuu. Yaani hayo maneno makuu tutayaona. Ina macho na ina mdomo. Sasa ili ujue ya kwamba pembe gani hiyo tena jamani? Yaani hiyo pembe eti ina macho, pembe ina mdomo, halafu inapoota yenyewe inang'oa tatu. Ndio tunayofuatilia hiyo. Aha, endelea msomaji.
Nikatazama hata viti vya enzi vikawekwa.
Ndipo alipoona ile pembe ile na vurugu zake hizo, ndipo anaona kiti cha nini sasa?
Cha enzi.
Ha, jamani, mpo au mmehama? Hamjambo kweli? Naona kama tuna vita. Mbona tunapishana mapema hivi? Baada ya hilo tukio la pembe hilo, ndipo hukumu ikafanyaje?
Ikawekwa.
Ikawekwa. Sasa ili tuone vizuri, Danieli alifafanuliwa. Hebu nenda ule mstari wa 20 hadi 23. Naam, 25. Hebu soma
20 hadi
25.
Na habari za zile pembe 10 zilizokuwa kichwani mwake, na ile pembe nyingine iliyozuka,
Ehe. Ile nyingine iliyozuka ile,
ambayo mbele yake zilianguka pembe tatu,
wakati inazuka tatu zinaanguka,
yaani pembe ile yenye macho,
ile tuna, yani hapa anaambiwa ile yenye macho
na kanwa lililonena makuu,
na ule mdomo ulionena makuu,
ambayo kuonekana kwake kulikuwa hodari kuliko wenzake.
Ile pembe ni hodari kuliko pembe zingine zile.
Nikatazama,
Akaikodolea macho,
na pembe hiyo hiyo ilifanya vita na watakatifu.
hiyo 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 pembe ina sifa moja, ilifanya vita na nani?
Na watakatifu.
Ikawafanyaje?
Ikawashinda.
Ikawashinda watakatifu. Sikiza vizuri, hiyo pembe hiyo. Jambo la pili ilifanya nini? Msomaji umepotea.
Hata akaja huyo mzee wa siku.
Ndipo akaja mzee wa siku yule, na hapa watumia lugha kwamba kiti cha enzi kikafanyaje?
Kikawekwa.
Hapa anafafanua kwa sababu hiyo mzee wa siku akaja,
Nao watakatifu wake aliye juu wakapewa hukumu.
Wakapewa hukumu.
Na majira yakawadia.
Sasa unaona hapa kidogo tutakuja kuiona pale, unaona tu akaja mmoja wapo, halafu huyo hukumu ikawekwa, tabu ikafunguliwa, mzee wa siku ameketi. Huyu pembe huyu anashughulika na watakatifu na anawashinda. Hiyo ikafanya mzee wa siku aje, na alipokuja sasa akageuza hukumu, maana akawapa watu wake wafanye hukumu. Hiki tunachojifunza hapa ya kwamba tunaenda na ujumbe wa hukumu ni kile ambacho Danieli alioneshwa. Endelea msomaji.
Na majira yakawadia watakatifu wa umiliki ufalme.
Yaani kitendo cha ile pembe, pembe ndogo ile yenye macho hiyo, yenye kanwa hiyo na maneno makuu, kitendo cha kujitukuza na kutesa watakatifu, muda ukawadia. Yaani ndio tunaofuatilia ili watakatifu sasa wamiliki ufalme. Yaani ndio maana tunasema hivi, ukisikia ujumbe wa hukumu, maana yake muda umefika tumiliki ufalme. Haleluya.
Amen.
Yaani sio kitu Mkristo wa kweli akisikia ujumbe wa hukumu, mcheni Mungu na kumtukuza, saa ya hukumu imekuja. Yaani kwa watu wa Mungu wanaelewa hiyo ni saa ya kumiliki.
Saa ya kumiliki. Endelea msomaji.
Akanena hivi,
Sikiliza alivyonena.
huyo mnyama wa nne
Huyo mnyama wa nne huyo
atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia, utakaokuwa mbali na falme zile zote,
Aha. Ndiyo, anaelezea yule mnyama wa kutisha yule. Ndiyo,
nao utakula dunia yote
utaikula dunia nzima
na kuikanyaga na kuivunja vipande vipande.
na kukanyaga hiyo. Ndio maana ana meno ya chuma na makucha ya shaba, yaani atavuruga vuruga dunia yote.
Na habari za zile pembe 10 katika ufalme huo, wataondoka wafalme 10, na mwingine ataondoka baada ya hao.
Naam, ndiyo huyo sasa tunajulishwa ile pembe yenye kinywa na yenye macho, huyo atafuata baada ya wale wengine. Sasa msikilize hapa, anafafanuliwa vizuri mno,
Naye atakuwa mbali na hao wa kwanza,
tofauti kabisa na wale wa kwanza.
naye atawashusha wafalme watatu.
Ndiyo hiyo, atang'oa pembe ngapi?
Tatu.
Anaambiwa na Gabrieli, hiyo ni kuwashusha. Ataondoa wafalme watatu, atashusha, atang'oa. Hey.
Naye atanena maneno kinyume chake aliye juu.
Ndiyo maana ya kwamba ananena maneno makuu, kumbe sio makuu ya kumsifu Bwana. Biblia inasema atanena kinyume chake na yeye aliye wapi?
Juu.
Na anaposema hivyo, maana yake ataenda kinyume na neno la Mungu. Neno la Mungu yeye ataenda kinyume nalo. Jambo jingine
Naye atawadhofisha watakatifu wake aliye juu.
ndiyo hiyo kwamba atafanya vita na watakatifu na kuwaweza. Atawadhoofisha watakatifu, atawaondolea nguvu zao. Naam,
Naye ataazimu kubadili majira na sheria,
atabadili majira na sheria,
nao watatiwa mikononi mwake kwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati.
wakati, nyakati mbili na nusu wakati. Hiyo ndiyo picha hiyo. Na baada ya jambo hilo, mstari wa 20 na ngapi sasa? Wa 6, 25, 26, soma mpaka 27.
Lakini hukumu itawekwa,
Ndiyo maana wakati wa pilikapilika zote hizo, Danieli akaona kiti cha enzi, akaona hukumu ikawekwa, vitabu vikafunguliwa. Kwa hiyo vitabu na hukumu, unaona uhusiano wake. Anachoeleza ni nini? Baada yake yeye huyu pembe mwenye macho, mwenye kinywa, anayetukana, anayedhoofisha, anayebadili majira na sheria, anayeweka watakatifu mikononi mwake kwa wakati, nyakati mbili na nusu wakati. Huyu wakati anafanya hayo yote hayo, hukumu ndipo ikawekwa,
nao watamwondolea mamlaka yake.
ndipo hukumu hiyo itakayompokonya mamlaka, mamlaka ya hii pembe ndogo. Sasa sikiliza jioni ya leo hii, tunaposema kupeleka ujumbe wa saa ya hukumu, maana yake ni ujumbe unaolenga kupokonya mamlaka ya pembe ndogo. Hatuna ujumbe wowote wenye mamlaka ya kuharibu utawala wa pembe ndogo ila ujumbe wa saa ya hukumu. Ndio maana ni jambo la muhimu mno. Lakini jambo la pili tulioliona hapo, ukisikia hukumu, maana yake waaminifu, muda wa kutawala umefika.
Amina.
Haleluya!
Amen.
Hii ndiyo maana ni habari njema, ndicho tunachosubiri. Ni habari njema kwa sababu muda wa watakatifu kutawala umefika. Ni habari njema kwa nini? Kwa sababu pembe ndogo anaondolewa madaraka.
Kuipoteza na kuiangamiza hata milele.
Wataipoteza na kuiangamiza hiyo pembe na mamlaka yake hata milele. Hicho ndicho kinachoonyeshwa hapa. Kwa hivyo hukumu inakuja wakati wa kuinuka kwa pembe ndogo. Na akatuambia hivi, atatawala, atawadhibiti, atawaweza, atawashinda watakatifu kwa wakati, nyakati mbili na nusu wakati. Baada ya kipindi hicho hukumu ikawekwa.
Halafu vitabu vikafunguliwa. Kwa hiyo tuna kitu cha kwanza cha kutuongoza kujua saa ya hukumu. Saa ya hukumu inakuja lini? Inakuja baada ya wakati, nyakati mbili na nusu wakati, ndipo saa ya hukumu inaketi. Sasa tusogee karibu kidogo. Nenda Danieli sura ya 8. Danieli sura ya 8 itatusaidia uone lugha inayotajwa hapo. Na yote vinahusu mnyama huyo huyo. Katika Danieli sura ya 8 soma ule mstari wa 8, wa 9, wa 10, 11, 12 mpaka 14. Hebu soma.
Na yule beberu akajitukuza sana.
Soma mstari wa 9.
Na katika moja ya pembe hizo,
moja ya zile pembe zilizotoka katika yule mnyama,
ilitokea pembe ndogo.
Pembe ndogo. Na angalia ile njozi ya Danieli sura ya 7 na ile ya Danieli sura ya 8 vinazungumzia pembe ile ile. Alafu
iliyokuwa sana upande wa kusini,
ilirefuka sana upande wa kusini magharibi
na upande wa magharibi, na upande wa nchi ya uzuri, Nayo ikakua,
nchi ya uzuri. kaongezeka kukua,
kiasi cha kulifikiria jeshi la mbinguni.
Ikafikiria jeshi la mbinguni. Hiyo lugha ya jeshi la mbinguni ndio unaiona kule kwamba ilisogea mpaka ikadhoofisha watakatifu. Hapa anatumia lugha ikakua mpaka kufikiria jeshi la mbinguni. Sasa sikiliza anachoeleza, ikagusa mamlaka ya yeye asiyeguswa. Alafu ikafanyaje hiyo?
Ikaangusha chini baadhi ya jeshi lile na ya nyota ikazikanyaga.
Ikazikanyaga baadhi, sio wote, baadhi tu. Halafu
naam, ikajitukuza hata juu yake aliye mkuu wa jeshi hilo.
Ndio aliyenena maneno makuu ya makufuru. Hapa anasema ikajitukuza.
Ikamwondolea sadaka ya kuteketezwa ya daima,
yani ikashughulika na uondoaji wa kafara,
na mahali pa patakatifu pake pakaangushwa chini.
Akaangusha chini mara pa patakatifu. Pembe ndogo hiyo.
Na jeshi likatolewa kwake pamoja na sadaka ya kuteketezwa ya daima.
Naam.
Kwa sababu ya makosa.
Sababu ya makosa.
Nayo ikaiangusha kweli hata chini.
Ikaigaragaza kweli chini.
Ikatenda ilivyopenda na kufanikiwa.
Ikafanikiwa.
Ndipo nikamsikia mtakatifu mmoja akinena.
Hapo sasa mtakatifu mmoja akasikika akinena.
Akinena na mtakatifu mwingine.
Wakawa wanazungumza na mtakatifu mwenzake.
Akamuuliza huyo aliyenena haya maono katika habari ya sadaka ya kuteketezwa ya daima,
kwamba hii habari ya hii pembe ndogo inayochafua chafua hii sadaka ya kuteketezwa ya daima,
na lile kosa lifanyalo ukiwa, yataendelea hata lini kukanyagisha patakatifu na jeshi?
wataendelea Kuvuruga vuruga hivi mpaka lini?
Akamwambia,
Mtakatifu yule akamjibu,
hata nyakati za jioni na asubuhi 2300 ndipo patakatifu patakapotakaswa.
ni nyakati za jioni na asubuhi Yaani hapo lugha inabadilika kidogo. Kule tuliona hukumu itawekwa na hiyo hukumu itamuondolea. Hapa anasema sikiliza, kitendo cha hukumu kinatajwa hapa ni kutakasa patakatifu. Ngoja vuruge, ngoja akanyage kweli, ngoja ajitukuze, lakini ni kwa muda gani? Siku 1000 na mia ngapi? Mnaona? Ndio maana ninawaambia kwamba hamnisikilizi.
2300.
Mnasikia kweli ninyi? Hivi kweli alisoma 1200 au umekariri?
2300. Wamekariri.
Hata ninyi mmejishangaa hivi tulijibuje? Amesoma kabisa hata nyakati za jioni na asubuhi elfu ngapi?
Mbili na mia tatu.
Na mia ngapi?
Na 300.
Halafu ninyi mnaniambia 1260. Na nilitaka nione, maana unaweza kuwa nafikiri watu wanakusikiliza. Umeona umeingia kingi. Siku 2000 na mia ngapi? Yaani amepewa avuruge vuruge, haigaragaze kweli, awadhoofishe watakatifu kwa kukanyagisha jeshi Na kuangusha baadhi yao. Kwa baada itaenda hiyo, ikifika tu mwisho wa siku 2300, safisha safisha inaingia, yaani kutakaswa kunaingia. Kula alitumia neno nini? Kiti cha enzi kikafanywaje? Mzee wa siku akaa.
Kaketi.
Hapa ndipo unaona anavyozungumza. Kwa hiyo hukumu inayotajwa Danieli sura ya 7 na ile patakatifu patatakaswa Danieli sura ya 8 ni lugha moja, na vyote vinahusiana na makeke ya pembe ndogo. Tendaji ya pembe ndogo inaingiliwa kati na hukumu ya Mungu. Yaani mikiki mikiki yote ya ile pembe ndogo inawekewa kituo na hukumu ya Mungu. Inayotajwa hapa ni kutakaswa kwa patakatifu. Haleluya. Sasa tukishafika hapo tunajuaje? Maana tayari tumeshaambiwa vinahusiana na utendaji wa pembe ndogo. Huo ni ukweli wa Biblia. Mbili, baada tu ya utendaji huo wa pembe ndogo, inachofuata ndiyo hukumu yenyewe. Tatu, tumepewa kipindi maalumu, ni baada ya siku 2000 na mia ngapi?
Na 300.
Na 300. Sasa tunatafuta kutegua swali la pili la muhimu. Je, hizo siku 2300 zinaanza lini? Ili tukishajua mwanzo wa kuhesabu hizo siku, tutajua mwisho wake. Maana mwisho wa hizo siku ndiyo mwanzo wa hukumu. Ngapi wananifuatilia? Aha. Wale wanaosinzia pungeni mkono. Hata hivyo kama amesinzia atapunga mkono kweli? Hebu angalia jirani yako. Hapa tunasogea karibu sana. Hebu simameni. Maana kuna watu wamefundishwa halafu wameamini kwamba unabii wa Danieli na Ufunuo ni mgumu. Acha hiyo biashara. Yaani huko namna hiyo tu, ni Biblia yenyewe. Simama tu, imradi usisinzie. Simama. Mmesimama? Kabisa. Jinyooshe. Haya, asante, keti. Mpaka hapo tumeshaelewa siku hiyo, saa ya hukumu inaanza baada ya siku 2000 na mia ngapi?
Na 300.
Tuko sawa mpaka hapo? Na inafuata baada ya mikeke mikeke ya pembe nini? Ndogo. Sasa hivi vingine vyote viweke kapuni, tutakuja kuviona huko baadaye. Inaitwa pembe ndogo, lakini inarefuka mpaka nchi ya uzuri. Tutakuja kuona kwa nini inaitwa pembe ndogo halafu inakuwa ndefu sana na ni tofauti na zingine. Lakini tunachoona hapa ni utendaji wa pembe ndogo, unaiangusha kweli mpaka chini, halafu inagaragaza. Yani haya ndio tunayoyaona hapa, utendaji wa pembe ndogo, halafu hukumu hapa. Kazi ya hukumu ni nini? Kuondoa mamlaka ya pembe ndogo. Kazi ya hukumu ni nini? Kutakasa patakatifu. Na ndiyo maana kazi ya hukumu ni kufanyaje? Kuwamilikisha wateule ufalme. Hiyo ni habari njema sana. Kwa hivyo tunakwendaje sasa? Ndio tunafuatilia hicho kipindi cha siku 2300 kinaanza lini, ili tujue kinaishia lini. Sasa sikiliza kidogo. Hii asubuhi tuliona ni njozi ya tatu inayounganisha sura ya 8 na sura ya 9. Ni njozi moja ya tatu ambayo aliiona wanyama wanapambana, kondoo dume na beberu, lakiwa wapi? Kando ya mto Ulai. Danieli aliona maono hayo kando ya mto Ulai, na ni njozi ya tatu. Sasa ili tujue maana yake ni nini, Danieli akaomba, Danieli akamlilia Bwana, ndipo akatumwa mtafsiri, na mtafsiri aliyetumwa ni malaika yule yule Gabrieli. Akaja akamweleza. Nenda sura ya 9 ya Danieli, ina sehemu mbili.
Sehemu ya kwanza ni dua ya Danieli. Sehemu ya pili ni tafsiri ya pili inayotokana na njozi ile ya sura ya 8. Na sura ya 8 ni nini? Ndio wale wanyama wawili wale ambao ni kondoo pamoja na beberu walipogeuzana, kisha pembe zinaingilia hapo. Pembe hizo zinasukuma, yenye macho na yenye kinywa ikatokea. Hiyo ndio ikafanya majanga, kwa sababu inagusa matakatifu, inayangusha kweli chini, inawatesa watakatifu na inajitukuza. Na sasa ndio tunafuatilia tuone hicho ni kitu gani hicho. Gabrieli atatusaidia kuelewa. Sura ya 9 ya Danieli, soma mstari wa 24 na 25. Tafsiri inatolewa.
Mstari wa 24 wa Danieli 9 na mstari wa 25.
Anasema Ndio.
unasomeka hivi: Muda wa majuma 70 umeamliwa juu ya watu wako.
Hilo neno imeamriwa, chatak, neno la Kiebrania. Kiswahili anasema limeamuliwa, lakini neno la Kiebrania linasema imekatwa. Yaani kitu kiko hivi, ni kizima unachoona namna hii, halafu anakata sehemu, yaani imekatwa kutoka kwa. Kwa hiyo kusema imeamuliwa ni watafsiri ndio wametumia lugha hiyo, lakini kama wangelitendea haki wangesema muda wa majuma 70 umekatwa kutoka kwa. Sasa hapa ndio kuna kitu ambacho tunahitaji kukiona. Imekatwa kutoka wapi msomaji? Soma usikie.
Muda wa majuma 70 umeamliwa juu ya watu wako.
Aha.
Na juu ya mji wako mtakatifu.
Ndio.
Ili kukomesha makosa.
Komesha makosa.
Na kuishiriza dhambi.
Kuishiriza dhambi.
Na kufanya upatanisho kwa ajili ya uovu.
Kwa ajili ya uovu.
Na kuleta haki ya milele. Na kutia muhuri maono na unabii.
Na unabii.
Na kumtia mafuta yeye aliye mtakatifu.
Yeye aliye mtakatifu. Yeye aliye mtakatifu. Muda wa majuma mangapi?
70.
Yamekatwa.
Yamekatwa.
Sasa swali la tatu, naomba tunaenda pole pole. Hiki ni kipindi kingine kinatajwa, kipindi cha majuma mangapi?
70.
Eti hicho ni kipindi cha wakati kilichokatwa kutoka. Na kwa kuwa hii njozi ina vipindi viwili tu, kipindi cha kwanza ni siku 2000 na mia ngapi?
Na 300.
Na 300. Sasa hatuna kipindi kingine kando ya hicho kwenye njozi hiyo. Ikiwa ndivyo ilivyo, majuma 70 yamekatwa, yameondolewa, yametoka kwa kipindi kile cha kwanza. Maana yake ni hivi, hatujumulishi majuma 70 na siku 2300, badala yake tunapunguza. Lugha ni hii, imetolewa, imekatwa. Aha. Kwa lugha nyingine ni hivi, majuma 70 na siku 2300 ni ndani ya kipindi kile kile 2300. Ila anasema hivi, katika zile siku 2300 ndani yake majuma 70 yamenyofolewa umo. Sasa swali linakuja hivi, tupatie basi, maana tukijua mwanzo wa majuma 70 ndio mwanzo wa siku 2300, kwa sababu ni kipindi kile kile. Sasa tunamuuliza Gabrieli, tusaidie kujua. Tukijua mwanzo wa majuma 70, tumejua mwanzo wa siku 2300. Lakini soma uone sasa mstari wa 26.
Na baada ya yale majuma
Mstari wa 25.
25. Basi ujue na kufahamu ya kuwa, tangu kuwekwa amri ya kutengeneza na kujenga upya Yerusalemu,
Ujue na kufahamu ya kuwa tangu kuwekwa amri ya kutengeneza upya mji gani?
Wa Yerusalemu, hata zamani zake Masihi aliye mkuu, kutakuwa na majuma 7.
Wa Yerusalemu, aliye mkuu, Sasa hapo anaanza kutoa mgawanyo wake. Ameanza majuma 7, itakuja majuma 62, alafu atamalizia juma moja. Hicho ndicho anachokieleza. 62 ongeza 7, 60 na ngapi?
69.
Jamani, hiyo hesabu si ni ndogo au mtanichukia?
Ndio.
Muko vizuri?
Ndio.
Punga mkono. Ameanza kugawanya yale majuma 70 katika maeneo matatu. Kwanza ameanza majuma 7, kisha ukiendelea kusoma atakuja majuma 62, halafu atakutajia juma moja la mwisho. Kwa hiyo 7 ongeza 62 ni sawa na ngapi?
69.
69. Ongeza lile juma la mwisho inakuwa ngapi?
70.
Ndiyo maana yake. Kwetu sisi tunahitaji neno moja tu, kwamba yameanza lini hayo majuma 70? Gabrieli amesema hivi, tangu kuwekwa amri ya kujenga upya Yerusalemu. Kwisha kazi. Haleluya. Kwisha. Mungu tayari ameshatueleza kwamba yale majuma yanaanza tangu amri ilipotolewa ya ujenzi wa Yerusalemu. Sasa tunabidi tufate historia hapa. Hapa sikiliza historia. Kuna matamko makubwa matatu yaliyoandikwa kwenye kitabu cha Ezra ambayo ujenzi wa ukuta wa Yerusalemu yalitolewa. Wakati huo walikuwa ni Wamedi na Waajemi wakitawala. Tamko la kwanza lilitolewa na mfalme Koresh. Mfalme nani? Mwaka wa 537 kabla ya Kristo. Lakini tamko hilo halikuleta matokeo mazuri kwa taifa la Wayahudi, na kwa sababu hiyo halichukuliwi kuwa ndiyo rasmi. Koresh alitoa tamko mwaka 537 kabla ya Yesu, na hilo tamko limeandikwa na Ezra, Ezra 1 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4. Hatutasoma, utaliona hapo. Kitabu cha Ezra 1 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4. Tamko la pili lilitolewa na mfalme Dario, na hili tamko la pili la mfalme Dario lilitolewa mwaka wa 520 kabla ya Yesu. Sasa mmoja anasema, ha, mbona ilikuwa 537? Mbona imepungua tena? Kabla Yesu hajaja, mwaka ukiisha walikuwa wanapunguza. Kama ni 2021, mwaka ukiisha inakuwa 2020, mwaka ukiisha 2019, mwaka ukiisha 2018. Baada ya Yesu ndipo kujumulisha miaka kukaanza. Wangapi wamenipata? Wangapi wamenipata? Haleluya! Hesabu ni ngumu bana, ukishaleta hesabu watu wanakinaika, wanasinzia. Nimewaombea imani yenu isitindike. Hakuna mtihani, tunashughulikia tu siku hiyo, saa ya hukumu ilianza lini. Ndio maana tunaenda huko kwenye Biblia, na tamko lake utalikuta Ezra sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 12. Ezra ameandika tamko la mfalme Dario aliyolitoa mwaka 520 kabla ya Yesu kuhusu ujenzi wa ukuta Yerusalemu. Hilo nalo halikufanikiwa. Liko la tatu. Hili la tatu lilitolewa mwaka wa 457 kabla ya Yesu. Mwaka 450 na ngapi? Na saba kabla ya Kristo. Tamko hili lilitolewa na mfalme Artashasta. Hebu sema Artashasta.
Artashasta.
Huyu ndio aliyetoa lile tamko mwaka wa 457 kabla ya Yesu, na limeandikwa kwenye kitabu cha Ezra sura ya 7 mstari wa kwanza nena mpaka wa 20. Utasoma hapa, uandika tu, utasoma nyumbani. Hapo ndipo kuna tamko la tatu, na hili lilitekelezwa. Serikali ya Kiisraeli ilirejeshewa mamlaka yake. Moja, mbili, wakapata mamlaka ya kidini kuendelea na huduma katika patakatifu ndani ya hekalu, na kwa sababu hiyo likatimiza kusudi lililoandikwa Na Danieli la kutengeneza upya Yerusalemu na handaki na kuta zake na huduma zake mwaka 457 kabla ya Yesu. Tumeshajua mwanzo wa majuma 70 ambao pia ni sawa na mwanzo wa siku 2000 na mia ngapi? Na 300. Sasa tumalizie hesabu ndogo. Ni leo tu jioni tutaachana nayo. Tunashughulikia saa. Majuma 70, juma moja lina siku ngapi? Jamani, juma moja lina siku ngapi? Si ndio maana tuna Sabato? Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya ngapi? Ya saba. Juma moja lina siku ngapi? Kwa kuwa tumepewa majuma 70, tunafanya mahesabu ya kuzidisha ili tujue hizo ni siku ngapi. Majuma ni 70 na kila juma ni 7. Ili kujua ni siku ngapi tunazidisha. Haya, 0 mara 7 ni 0, andika. 7 mara 7 40 na ngapi? Kwa hiyo tumepata siku ngapi hizo? 490. Kwa hiyo siku 490 zimechomolewa kwa kipindi cha siku 2000 na mia ngapi? Haya, tunatoa. Hey. Leo jamaa, hizi saa hizi. Haya, tunachukua 2300 toa 490. Sasa weka juu 2300, 490 weka chini, ili tunatoa ya huku mwisho na huku mwisho, huku mwisho na huku mwisho. Haya, 0 toa 0 ni ngapi? Ni 0. Haya, 0 nyingine toa 9 ni ngapi? Utaniambia haiwezekani. Tunafanyaje hapo sasa? 0 toa 9. Tunakopa kwa ile 3. Unayahamisha moja, ikija huku ni 10. Haya, 10 toa ngapi sasa? 9. Unapata ngapi? 1. Tulipokopa kwenye 3 zilibaki ngapi? 2. Haya, 2 toa 4. 8. Zimeyeyuka huko. Tuko sawa? 8 toa 4. Ilibaki 2 kule, si ndio? Aha, nimejua wapi mmekwama. Kwa sababu 2 toa 4 haiwezekani. Tunaishughulikiaje? Tunakopa ngapi? Ile moja tukileta kwenye 2 zinakuwa 10 na ngapi? Sasa zimekuwa 12. Ikivuka alama pale, ikivuka tu daraja moja tu kuja huku inakuwa 10. Ndio maana inakuwa 10 na ngapi? 12. Sasa tunatoa 4, unapata ngapi? Kule tulikuwa tuna 2000 na mia ngapi? Na 300. Tuko sawa? Tulikopa moja zikawa huku 12, tukabakiwa na ngapi huko? 1. Haya, 1 toa hakuna. 1. Kwa hiyo tumebaki na ngapi sasa? 1, halafu 8, halafu 1, halafu 0. Kwa hiyo tumebaki na siku 1800 na ngapi? Aha. Very good. Iweke kando hiyo, isiguswe. Mmeweka kando. Mmeweka kando. Sasa tunashughulikia siku 490. Tumeshashughulikia 2300, tumepata makundi mawili, 490 na 1810. Sasa kwa kuwa tuliambiwa yule mwanzo wake ni 450 na ngapi? Na 7 ndio ilianza. Tuko sawa? Tamko la Artashasta mwaka wa 450 na ngapi? Sasa kwa kuwa mwaka ukiisha tunatoa. Maana kabla Yesu hajaja, ukiisha mwaka tunafanyaje? Na kwa kuwa tuna siku 400 na ngapi? Na 90. Sasa angalia hesabu nyingine ndogo. Kwa mujibu wa Biblia, katika unabii siku moja ni sawa na miaka mingapi? 1000. Wewe unaenda kwa Petro eh?
Rudi hapa kwa Danieli na Yohana. Siku moja ni sawa na mwaka. Tunasoma wapi? Tunasoma Hesabu 14 mstari wa 34. Na wapi tena? Tunasoma Ezekieli 4 na mstari wa 6. Kwa hivyo siku ni sawasawa na nini? Na mwaka. Kwa hiyo zile siku 2300 ni sawa na miaka 2000 na mia ngapi? Siku 490 ni sawasawa na miaka 400 na ngapi? Sasa kwa kuwa mwanzo wa majuma 70 ya ambayo ni sawa na miaka 490, kwa kuwa inaanza kuwekwa amri ya ujenzi mwaka 457 kabla ya Yesu, inabidi tuitoe. Chukua 490, toa 450 na ngapi? Na saba. Haya, toa. Maana wewe unaitikia tu mimi nikisema toa sasa na wewe. 490 toa 457. Umepata ngapi? Umepata ngapi? Aha, ndio nilitaka hiyo hiyo. Sasa nisikilize vizuri. Wakati ilipofika kuhesabu mwaka kutoka ile ya kutoa na Yesu kuzaliwa, ule mwaka unaitwa sifuri. Unaitwaje? Sio sifuri kwa maana ya wakati, ni kipindi cha mwaka mzima kinachofahamika kama sifuri. Nimesemaje? Kuna watu hapa leo hili somo jamani, hili hakuna namna tu, lazima umeyavua, lazima uyaoge. Ukihesabu kuwa sifuri inakuletea 33. Ukiipeleka kwenye historia ile sifuri ni mwaka. Kwa hiyo unachukua 33 ongeza moja ambayo ni kipindi kilichoitwa sifuri, inakupeleka 33 ongeza moja ni ngapi? 34. Tayari Yesu alishazaliwa na 490 imetupeleka mpaka mwaka 34. Huu ndio mwaka Stefano alipigwa mawe. Huu ndio mwaka taifa la Israeli lilikoma kuwa taifa teule kwa kuzaliwa, na injili ikasambaa duniani. Sasa unakumbuka niliwaambia wekeni kando siku ngapi? Niliwaambia weka kando siku ngapi? Nisema weka kando 1810, ambao siku moja ni sawa na, kwa hiyo hiyo ni miaka 1800 na ngapi? Kwa kuwa ile 490 imetufikisha mwaka wa 34, na kwa kuwa sasa ni baada ya Yesu, hatutoi ila tunajumulisha. Kwa hiyo tunachukua 34 tunajumulisha 1800 na ngapi? Haya, tunaanza sifuri ongeza 4 ni ngapi? Msomaji, wameenda wapi hao? Wakikaa kimya wewe unalipuka. Sifuri ongeza 4 ni ngapi? 4. Haya, moja ongeza 3 ni ngapi? 4. Haya, 8 ongeza hakuna ni ngapi? 8. Haya, moja ongeza hakuna ni ngapi? 1. Kwa hiyo tumepata 1 halafu 8 halafu 4 halafu 4. Hata nyakati za jioni na asubuhi 2300 patakatifu patatakaswa. Mwaka 2300 imetupeleka mpaka mwaka 1844 tangu tamko la Artashasta mwaka 457 kabla ya Yesu. Tangu tamko hilo tukashughulikia miaka hiyo, ukiunganisha inakufikisha mwaka 1844. Patakatifu patatakaswa, hukumu ikawekwa. Mzee wa siku akaketi tangu mwaka 1844. Ujumbe wa malaika wa kwanza ulisikika Cheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja, saa ya kusafisha, saa ya kutakasa, ya kumwondolea mamlaka ile pembe ndogo. Muda umefika, saa yamefika ya watakatifu wa umiliki ufalme. Leo ni mwaka 2000 na ngapi? 2000 na ngapi? 2000 na ngapi? Hukumu ya Mungu kwa ajili ya kumpokonya pembe ndogo mamlaka, kwa ajili ya kutakasa patakatifu, kwa ajili ya kuwamilikisha wateule na kuondoa utawala wa pembe ndogo ulianza mwaka 1844. Cheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Ni kuanzia kipindi hicho hukumu imewekwa, vitabu vimefunguliwa. Na ni katika kipindi hicho tulisoma asubuhi, Mikaeli amesimama. Na tuliona hivi, akimaliza tu kusimama watu wake wanaokolewa. Huu ni wakati ambako habari njema ni hii, Mikaeli amesimama, na kwa sababu hiyo atapokonywa mamlaka. Tulisoma Danieli 2 mstari wa 44, ile jiwe lililochongwa likapiga kwenye nyayo, sanamu nzima ikajibwaga chini. Ndoto hii ni hakika, tafsiri yake ni thabiti. Tukasoma sura ile ya 7 mstari ule wa 9 na wa 10, hukumu ikawekwa, vitabu vikafunguliwa, wakahukumiwa, na akaja mmoja mfano wa mwanadamu. Tukasoma Danieli 8 mstari wa 25, wakati pembe ndogo inaonekana kujitukuza, atavunjika bila kazi ya mikono. Tukaenda Danieli sura ile ya 11 mstari wa 45, ataifikiria ajali yake mwenyewe. Kisha Danieli 12 mstari wa kwanza, Mikaeli atasimama, atasimama. Na hivyo tunaishi wakati ambako Mikaeli amesimama, na kusema maana yake anahudumu. Ndio maana Elia alimwambia mfalme Ahabu, kama Mungu wa Israeli aishivyo, nisimamae mbele zake. Sijasimama mbele zako wewe kwa Ahabu na mke wako Yezebeli na maaskari. Mimi ninasimama mbele ya Mungu wa majeshi wa Israeli. Mikaeli anaposimama katika saa ya hukumu ya safisha safisha, toa uchafu, inua neno, pokonya madaraka, ondoa nguvu za giza, watu wake wawe huru. Tunaishi kipindi ambacho hatupaswi kuwa gizani, maana Mikaeli amesimama. Nitakwenda na ujumbe wa saa ya hukumu. Toka wakati ule mpaka leo ujumbe huu unahubiriwa. Ni ujumbe wa watu kutakaswa na ujumbe wa kuwatoa watu wake mikononi mwa pembe ndogo. Mwisho wa jambo hili ni wateule kumilikishwa. Msisahau asubuhi, baada tu ya jambo hili, hapa anasema Danieli, wateule wake wataokolewa. Asubuhi tukaona ile sura ya 15 mstari wa 5 mpaka wa 8, hekalu likajawa moshi, hakuna aliyeweza kuingia. Ni baada tu ya kazi hii, mlango wa rehema unafungwa. Mwenye kudhulumu atazidi kudhulumu, mtakatifu atazidi kuwa mtakatifu, mwenye haki atazidi kuwa mwenye haki. Jioni hii neno hili linasema nitakwenda na saa ya hukumu. Hii ni habari njema, tunakwenda kutakaswa. Kutakaswa kwako na mimi ni kusafisha hekalu baada ya siku 2300. Hii ni habari njema. Pembe ndogo inaenda kupinduliwa, inanyang'anywa madaraka. Wala hatuna nafasi ya kuangalia eti pembe ndogo imeenda wapi, imeenda Koresha, labda imeenda Kanada, imeenda sijui wapi. Hatuna shida na habari ya muungano wa madhehebu, kwa sababu tunaishi muda ambao wateule wanatakaswa na wanamiliki, halafu pembe ndogo inaondolewa.
Kuna habari njema ya jiwe litokalo angani litasaga ile sanamu. Iko habari njema, hukumu itawekwa na yeye ataondolewa. Iko habari njema, watafikiria ajali yao bila kujua wakati Yesu anapokuja. Habari njema ni hii, watavunjika bila kazi ya mikono. Usihangaike na vuguvugu la kidini, wala usitishwe na muungano wa madhehebu, wala usihangaike na fukuto za serikali za dunia. Yaani kadri zinavyosonga juu zinakwenda katika meza, ile meza ya Bwana ya kuondolewa kama kinyesi, wateule wakamiliki. Sisi ni washindi. Mikaeli amesimama, anakusubiri wewe kwa ajili ya watu wake ambao bado joka anadhibiti, bado anajitukuza, anaiangusha kweli chini. Hii ndiyo habari njema. Mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Badala ya kusujudia washirikina, badala ya kusujudu kwa waganga wa kienyeji, badala ya kuotesha mazao kwa dawa, badala ya kuvaa ilizi, mcheni Mungu na kumtukuza. Saa ya hukumu yake imekuja. Hii ndiyo habari njema kwenye mikutano hii, na muda ni sasa, na ujumbe ndio huu. Tusaidie Bwana kuwa sehemu ya kundi hilo wanaoruka kama malaika. Na kama ni shauku yako popote ulipo, simama pale ulipo. Mchungaji Sengiyuva atakuja kuomba kwa ajili yetu. Kama watu wa Nyamanoro tuna kila kibali kabisa. Huu ni ujumbe wa haraka, wakati ndio huu, ujumbe wa ushindi, wakati mamlaka ya giza na shetani anapokwenda kupoteza. Atutendee hivyo na kuzidi, kwa jina la Yesu.
Baba mtakatifu, muumbaji wa mbingu na nchi, Baba ambaye unapenda watoto wako, Baba ambaye unajali kila kiumbe chako, jioni ya leo tunakuja mbele zako tukikusujudu na kukuabudu. Tunaomba ukatubariki. Asante kwa ajili ya neno lako ambalo limesikika masikioni mwetu. Umetufundisha, umetuelekeza. Kipindi hiki ni kipindi cha watoto wako kuuchukua ufalme. Bwana, ninakusihi ukatusaidie, ukatutie nguvu tunapoendelea kuishi katika saa hii ya mwisho. Tutembee tukiwa tunajua ya kwamba Mikaeli amesimama juu yetu.